Right now once again mambo ni moja. Niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye umeendelea kusubscribe na tayari umeshakwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia ya Fredy Mastory. Pia nawe ambaye bado hujasubscribe, nichukue time hii hapa, bado hujachelewa. Bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata all update ndani ya 24 katika Fredy Mastory. Bwana, ifahamike leo hii nimeweza kuandalia story kimhusu mtu mzima pamoja na Rich Mavoko. Bwana, ifahamike wawili hao hapa wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na mahusiano ya karibu, lakini japokuwa wamekuwa hawajionyeshi, lakini ifahamike toka hapo WCB wamekuwa na wasanii ambao walikuwa wakifanya mambo mengi sana kwa pamoja, huku management ikiwa haifahamu mpaka kuweza kufikia stage kuweza kutimuliwa ndani ya WCB ama kuwekewa vikwazo vya kutaka kuondoka katika saini label ya WCB chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, kutokana basi na ukaribu wao chini ya WCB, nazungumzia Harmonize pamoja na Rich Mavoko kuweza kufanya mambo yao kwa siri kwa siri bila management yao kuweza kufahamu. Sasa msanii Harmonize hapo jana zimeweza kuzagaa picha zikimuonesha kwamba yeye na Rich Mavoko huenda tayari wameshaweza kusainisha au Harmonize ameshaweza kumsainisha ama kumuunga ama kumkaribisha katika sign label. Anazungumzia Konde Gang, Konde Music Worldwide, lebo ambayo kwa sasa hivi inafanya poa sana. Nazungumzia moja kati ya lebo ambazo kwa sasa hivi East Africa inayofanya poa sana ukiacha WCB. Lebo nyingine inayofuata ni lebo Konde Gang, Konde Music Worldwide chini ya mtu mzima Rajabu Abdul Karim aka Jeshi, wengine wanamuita Bakhresa, jina ambalo kwa sasa hivi ndio jina ambalo anajiita mwenyewe msanii Harmonize baada ya kuweza kuachia ngoma Bakhresa, ambapo iliweza kusababisha kati ya Rayvanny pamoja na msanii Harmonize kuweza kujibishana vikali, ambapo Rayvanny aliweza kujiita Bill Gates kwamba tajiri mkubwa duniani. Sasa Harmonize hakutaka kujiita masifa yote hayo, akataka kujiita Bakhresa ni yani mtu maarufu namba moja tu Tanzania. Sasa naweza kupa rekodi kidogo ya wawili hao hapa kati ya msanii Harmonize pamoja na Rich Mavoko. Wanafahamika Rich Mavoko kipindi yupo WCB na msanii Harmonize kabla hawajaweza kutoka katika saini lebo hii hapo ya Wasafi, walikuwa wana umoja mkubwa sana mpaka kupelekea Diamond Platnumz siku ameweza kufahamu aliweza kuwachukia kutokana basi na mambo waliokuwa wakiyafanya. Waliodai kama vile ni kitu wanachokifanya ni kama vile kuwa snitch WCB. Bwana ni kama ifuatavyo: msanii Harmonize pamoja na Rich Mavoko walikuwa wakishirikiana pamoja sambamba kwa kila ngoma chini ya WCB wakati bado hawajaweza kuondoka, mpaka kupelekea kila ngoma ambayo ilikuwa ikitoka msanii Harmonize, ngoma ambayo aliweza kuachia alikuwa mistari ilikuwa lazima aweze kupitia na mzungumzia Rich Mavoko aweze kushiriki na Rich Mavoko ngoma yote ambayo aliweza kuachia msanii Harmonize lazima alikuwa aweze kushiriki ama kuweza kutia mistari yake pasipo mtu mwingine yote kuweza kufahamu. Basi katika sign label ile waliweza kufanya mambo yao kwa siri kwa siri, na iliweza kupelekea mpaka kuweza kukesha studio, nazungumzia home studio, waliweza kugawana na kupeana zamu siku moja moja au ndani ya wiki, yani Harmonize akiwa home studio kwake alikuwa akifanya project za siri kwa siri na msanii Rich Mavoko. Yani home studio kwake Harmonize ile usiku basi anakuwepo Rich Mavoko. Alizeni baada ya siku mbili ngapi unaweza kumuona tena Rich Mavoko akiwa kwake home studio pamoja na msanii Harmonize. Jambo hilo hapo aliweza kulifanya kwa siri kwa siri, lakini leo hii imeweza kufichuka baada ya Rich Mavoko kuweza kuamua kuweka bayana mambo yote, yaliweza kupelekea kuweza kujitoa katika timu ya WCB ama kuweza kuwekewa vikwazo vikubwa na msanii Diamond Platnumz. Fahamike Diamond Platnumz yote haya aliweza kuyafahamu na hivyo basi akaweza kuwapa naweza kusema masharti magumu ikiwemo Rich Mavoko kuweza kupangiwa kuweza kutoa ngoma tano tu kwa mwaka, kitendo ambacho Rich Mavoko aliweza kuona kama vile ni kama vile kupotezwa katika ramani na mziki. Hivyo basi wasanii wenzake waliweza kutoa ngoma nyingi sana, lakini Harmonize aliweza kuachwa.
na kuweza kupewa onyo. Lakini kilichoweza kufuata, msanii Harmonize naye aliweza kuweza kuwekewa vizingiti vikubwa ambavyo aliweza kushindwa kustahimili na kutaka kujiondoa katika sign label ya Wasafi na kutaka kuondoka na kwenda kujiunga ama kufungua sign label yake. Ndivyo basi alivyoweza kuondoka na kuweza kufungua sign label yake, inazungumzia Konde Music Worldwide, ambao mpaka sasa hivi imekuwa ni lebo ambayo inafanya poa sana, wakiwemo wasanii kama kina Ibra ambaye ndo msanii wake wa kwanza kusaini katika sign label yake, akifuatiwa na wasanii wengine ambao na wenyewe wanafanya poa sana. Nazungumzia Angela, kiwemo Killy, Chidi, mmoja kati ya wasanii ambao wanamtambulisha kinoma noma na kumpa jina kubwa msanii Harmonize kutokana basi na the way ambao wanakuwa wakifanya kazi zao na kuappreciate na kazi zao zinaweza kufika mbali sana. Sasa kitu hiki hapa kimeweza kusababisha wawili hapo kuweza kupatana tena, kwamba walikuwa ni wana mahusiano makubwa sana hapo awali. Sasa msanii Harmonize wiki moja baada ya wiki moja iliyopita nyuma aliweza kufanyiwa interview na kuhojiwa kwamba unamchukuliaje msanii Rich Mavoko kwa sasa hivi ambapo amepotea kwenye game kama msanii mwenzako ambapo mmekuwa wote katika sanii label WCB. Jambo ambalo aliweza kulizungumza msanii Harmonize alisema kwamba mimi namkaribisha katika sanii lebo yangu, namkaribisha kwa mikono miwili. Amekuwa ni mtu ambaye tumeweza kufanya naye mambo mengi sana asili hapo nyuma, kipindi tupo WCB, the way ikapelekea mpaka CEO wetu tunazungumzia Diamond Platnumz tukaweza kututimua kutokana basi na mahusiano yetu ya kuwa wawili. Hivyo basi alituchukulia mahusiano hapo kama ni tofauti. Akasema anamkaribisha sana msanii huyo hapo Rich Mavoko. Baada ya siku tatu mbeleni aliweza kutangaza kusainisha msanii ambao mpaka sasa bado jina lake alikufahamika. Alisema atamsainisha msanii huyo kuanzia sasa hivi akidai kwamba ni msanii mkubwa sana ambaye aliweza kupotea katika mziki wa kizazi kipya kwenye game ya industry ya mziki wa Bongo Flava. Aliweza kupotea kwa muda, lakini ni msanii ambaye ana jina kubwa sana na anatikisa pia, anaogopeka. Endapo akishikwa mkono na kunyanyuliwa ataweza kufanya mambo makubwa sana katika mziki huu hapa kizazi kipya. Aliweza kuulizwa ni jina gani hilo, aliweza kulificha na kusema kwamba hiyo ni kama surprise kwa ajili ya mashabiki zake Konde Gang, Konde Music Worldwide. Sasa watu walikuwa wakijiuliza labda ni Aslay ambao aliweza kupotea kwenye game, wengi wao labda wakizania huenda sio Aslay, labda ni Marioo, ambapo baada ya kuonwa siku za hivi karibuni ameonekana kama ana mahusiano naye, mpaka picha ziliweza kusambaa mitandaoni zikaonyesha hapo kama location wakishuti video sometime wapo studio wakifanya kazi, lakini ngoma bado hazijaweza kutoka, wakijua kwamba wanachia kwanza kazi and the way aweza kumsainisha. Sasa una mtazamo gani? Niandikie maoni sehemu ya section, then subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati.